Inherit it, whether I'm gone or I'm still here. So everything is designed to be inherited. I think what they need to do is to study the political changes that are happening. I mean, you see people like, I hear my brother here speaking, because I've seen him. I know him to some degree, giving the, what do you call it, the uniforms to kids. I mean, there was a generation of people at his age prior that would never even think about, I mean, kids are a government problem. If it's not my problem, they're not my kids. But then you begin to see people are rising up with different perspective and views. And so the perspective of saying that we are the ones that started something, then start and end it, but don't start and continue it, because you know one day you die. So what do you expect of it? So everything is designed to be inherited. And the more we study change, political change, national change, governmental change, religious change. Do you know how many few people, religious people that are, they feel sad that I'm doing what I'm doing? It's not my first time. We helped put the government in power when the government did not do according to the things it said. And I'm so shocked when people say, comparing this government with previous governments. You should compare this government with the future. You can't compare things with the past. Past cannot change. So we are not comparing this with what others did. We are comparing this with the future we are looking for. And if you don't do that, it becomes a problem.
Strong words there. But I want us to go to Githurai, right? I remember the 25th of June this year, Githurai was another epicenter for demonstrations, especially along Thika Road. And that is where Davis Mberia is at. Good morning, Mberia. How is Githurai? Is business ongoing as usual? Are demonstrators gathering? How is security on ground, Mberia?
Good morning, Aseto. Yes, we are at Githurai roundabout, and here the businesses are, it's going just like any other day. There is no actually police presence here. There is no roadblocks here. People are just doing their normal actually business. But I had a minute to talk to some of the residents here. They're telling me it is very early because when it reaches at around 11 or 12 there, it is when some of the small groups will start actually regrouping themselves for the protest, and most of them, they've not actually got that chance of coming out right now. But also the weather is one of the things that is actually causing this, because most of the people have remained indoors owing to the weather right now. Let me just speak to some of the people here. Of course, the motorbike operators. Thank you very much. Niambie tu jina yako bwana. Today we have the Saba Saba protest across the country. What is your sentiment about that? And as, of course, businessman here at Githurai, hii inakuaffect aje?
Mimi leo hakuna kazi. Sasa unajua sasa tunachangamuka yenye inapatikana tu, lakini kazi haiko vile venye inakuanga.
Kwako unahisi kwamba umepoteza kidogo senti?
Nimepoteza kidogo juu leo hakuna macustomer venye inafaa. Watu wengi hawajakuja soko, hata wengine hawaendi kazi. Sasa leo tumepoteza kazi, tumepata kazi kidogo kidogo tu, ndio sababu tuko hapa tunavumilia kidogo.
Tumeona there is roadblocks zenye zimekuwa along Thika Road, at actually GSU, at Ruiru, and of course near the KCA University. Kwako hii wateja wanafikaje kule ambako unawapeleka?
Huko tunafika salama, lakini hatupiti Roysambu juu ya hiyo road block yenye iko hapo. Ukibeba customer unamfikisha hapo, anashukia hapo hapo, pengine anajipanga. Juu hata sisi kuenda huko ni kuhatarisha maisha juu ya hiyo road block.
Thank you very much, Aseto. As you've heard, wanasema kwamba they are actually keeping it safe, and for their security measures, they have not been allowed actually to go past the roadblocks. Kaka, hujambo? Naona umetulia, biashara kama kawaida. Pengine siku ya leo wewe kama mwanabiashara umeathirika
Nimeathirika, hakuna kazi.
na hii maandamano hapa Githurai? Ni mahali ambako wengi husema kwamba maandamano yanaanzia. Leo mbona kumetulia hivi?
Ni kukosa tu venye watafanya.
Unahisi kwamba siku hii ya Saba Saba italeta pengine angalau that step that the government will see and maybe make the changes?
Inataka kubadilike.
Thank you very much. So, Aseto, this is the situation here. Of course, people are calm. The residents here, they're saying we are a lot. Unataka kuzungumza? Njoo, njoo kaka. Aha, kaka, hujambo? Niambie tu jina lako, kisha leo siku ya Saba Saba, wewe kama kijana unaizungumziaje?
Niongee ama nisiongee?
Zungumza.
Mimi niko tu fiti, nataka tu maandamano ikiwa one term. Kasongo enda kuenda, aende akiendanga.
Na mbona mnaandamana?
Tuna hii maandamano tuko nayo, hii ni heshima na tuandamane maandamano tu, lakini pressure yenyewe tuko nayo, tuko na maandamano ya Kasongo asonga kusonga juu. Tukiangalia tu unga iko juu, yani maisha iko juu, alafu tena anaenda kujenga tu kanisa na tuko njaa. State House anaenda kujenga tu State House yaje?
Pengine utazungumziaje biashara hapa? Wewe ni mwanabiashara, umeweza kufanya biashara ama bado?
Saa mimi nauzanga tu kwa soko, mimi niko hapa kwa soko. Soko iko chini sawa. Ukiangalia barabara, tukiingia tu kwa masoko tu hapa iko chini na
Thank you very much. Kaka, naona kidogo uko sawa, very charged for the day. Just tell us your name and of course, what is your take in today's Saba Saba protest?
Hey. Sami kama mi naitwa Sami Maalim, mi ni mkaaji wa hapa Githurai. But yenyewe huyu mjamaa yenyewe ametukosea sana. Huyu mzee huyu anaitwa Kasongo hapa hivi. Huyu mjamaa hakuna kitu anasaidia. Ndio maana si kama vijana tunasema aje ni one term, aende akalime kuku. Wacha si tuuze mandazi hapa Githu.
Pengine maafisa wa polisi wamefika hapa, mmeweza kuwaona pengine?
Naona kwa hadi saa hii, wacha nikuambia, hadi saa hii ukienda hadi hapa hivi washafunga marodi, vitu hazifiki hapa hivi kwa soko, hadi tunashindwa sasa tutafanya kama emergency, hakuna kitu tunaweza fanya enyewe hivi tukitokea hapa hivi, hata saa hii unaona vile tumetokea si wengi, hakuna kitu tunafanya, hadi si tumemuongoja hivi. Si tunasema aje kama majenzi ni one term, umse aende akalime kuku.
Most of the times, Githurai is one of the, of course, hot areas when it comes to the protest.
And there are sentiments being raised by residents of Githurai, the majority of them saying businesses